Naam, mimi ni Halid Gangana na huu ni mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya Sabasaba kwa mwaka huu 2024, yakiwa ni maonesho ya 48 sasa. Hapa zipo taasisi mbalimbali, wafanya biashara na watoa huduma wakieleza kile wanachokifanya kwa maisha yao ya siku zote. Wakiwa katika eneo hili wanapata watu wengi zaidi, lakini baada ya hapa huduma zinaendelea. Moja kati ya taasisi iliyopo hapa ni BoT, Benki Kuu Tanzania, na ndani ya Benki Kuu ya Tanzania zipo idara, vitengo na taasisi nyinginezo vile vile, bila kusahau kurugenzi. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na kurugenzi ya ustawi na huduma jumuishi za fedha, tuweze kufahamu majukumu yake ndani ya BoT. Na moja kwa moja nizungumze na Bi Sabitina Haji, yeye ni afisa ama mchambuzi masuala ya fedha katika kurugenzi hii, na unaona hapo wakitoa huduma mbalimbali hapa na wamependeza kweli kweli na mavazi yao haya. Habari yako?
Salama, nipo vizuri.
Uko vizuri? Tumekuja kufahamu hii kurugenzi ina maana gani na shughuli zake ni zipi hapa.
Haya, asante, karibu sana. Hii ni kurugenzi ya ustawi na huduma jumuishi za fedha, ambapo tukielezea huduma jumuishi za fedha tunamaanisha ni upatikanaji na utumiaji endelevu wa bidhaa na huduma rasmi za fedha kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora wa hali ya juu kwa watu binafsi na biashara zao, ambapo Benki Kuu ya Tanzania ni waratibu au secretariat ya Baraza la Huduma Jumuishi za Fedha, ambapo baraza hili linaundwa na taasisi mbalimbali za umma na taasisi za binafsi. Malengo ya mpango mkakati wa tatu wa taifa wa huduma jumuishi za fedha ambao unatekelezwa kuanzia mwaka 2023 mpaka 28 ni manne. La kwanza ni kuongeza upatikanaji wa huduma rasmi za fedha kufikia asilimia 95 mpaka inapofikia mwaka 2028. Lakini lengo la pili ni kuongeza utumiaji wa hizi bidhaa na huduma rasmi za fedha kufikia asilimia 85 mpaka inapofikia mwaka 2028. Lakini lengo la tatu ni kuongeza ubora wa hizi bidhaa na huduma za fedha. Lakini na lengo la nne ni kuimarisha ustawi wa hizi bidhaa na ustawi wa watu, maisha yao kwa kutokana na kutumia hizi bidhaa na huduma rasmi za fedha.
Kuna hasara gani pasipokuwa na mifumo rasmi ya utumiaji wa kifedha?
Aha, asante. Hasara zipo nyingi, ambapo tukisema huduma rasmi ni zile ambazo zinasimamiwa na mamlaka husika. Mfano sisi Benki Kuu tunasimamia hizi taasisi za kibenki, lakini pia na hizi taasisi ndogo za fedha. Kwa hiyo unapotumia hizi bidhaa au huduma kutoka kwenye taasisi ambazo zimesajiliwa, ni rahisi hata ikitokea shida yoyote kwa mwananchi ambaye ametumia hizi huduma kuweza kusaidika. Lakini endapo itakuwa ni kinyume na hapo, ina maana ikitokea changamoto yoyote sisi tutashindwa kujua namna gani ya kumsaidia, kwa sababu hizo huduma ambazo hizo taasisi ambazo hazijasajiliwa zitakuwa hazipo katika database yetu. Kwa hiyo tutashindwa kujua ni namna gani ya kumsaidia Mtanzania ambaye amepata changamoto kutokana na nini, na hizo huduma au bidhaa alizotumia za kifedha.
Sasa kurugenzi hii ina kamati ngapi za utendaji?
Aha, katika Baraza la Huduma Jumuishi za Fedha kuna kamati tatu, ambapo kamati ya kwanza ni yenyewe hilo Baraza la Huduma Jumuishi za Fedha, ambapo linaundwa na wizara tofauti tofauti na sekta, lakini pia na mamlaka za udhibiti na taasisi za utoaji wa huduma za fedha, ambapo katika baraza hili linaongozwa na Gavana wa Tanzania. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania ndio mwenyekiti. Lakini kamati ya pili ni kamati ya usimamizi, ambapo kamati hii inaundwa na madirekta mbalimbali wa taasisi mbalimbali na wizara, kamishna hizo, ambapo mwenyekiti wa baraza hili ni Deputy Governor wa Benki Kuu ya Tanzania. Lakini kamati ya tatu ni kamati ya utendaji, ambapo kamati hii inaundwa na maafisa tofauti tofauti katika wizara na taasisi tofauti tofauti za watoa huduma, lakini pia hizo taasisi binafsi, ambapo mwenyekiti wa kamati hii ni mkurugenzi wa hii kurugenzi ya ustawi na huduma jumuishi wa fedha ya Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pia Tunakuja muundo mwingine ambao ni sisi secretariat ambao ndo waratibu. Lakini kuna kamati pia nyingine ambayo ni kamati ya wanawake ya huduma jumuishi za fedha, ambayo kamati hii pia inaripoti moja kwa moja katika hilo baraza la huduma jumuishi ya fedha.
Shukrani sana. Sasa hapa vile vile kuna swala la mifuko ya udhamini wa mikopo. Tumetoka kufahamu kwa picha kubwa kabisa maana na taasisi hii ilivyo. Twende katika masuala ya mikopo. Nizungumze na mchambuzi vile vile masuala ya fedha, Bi Gloria. Habari?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Sawa sawa. Maisha wanasema biashara, lakini matumizi ya fedha huwa vile vile yanajumuisha mifuko ya mikopo. Nyinyi mnaisimamia vipi na hapo utekelezaji wake ni upi?
Okay, asante kwa swali zuri. Benki Kuu ya Tanzania kwa niaba ya serikali inasimamia mifuko ya udhamini wa mikopo, ambapo kuna mifuko miwili ya udhamini wa mikopo. Ya kwanza ni mfuko wa udhamini wa mikopo kwa ajili ya mauzo ya nje ya nchi, ambao mfuko huu umeanzishwa na serikali mwaka 2002 kwa lengo la kudhamini mabenki na taasisi za fedha ziweze kukopesha sekta binafsi wanaolenga kuzalisha bidhaa kwa ajili ya mauzo ya nje ya nchi, lakini wana upungufu wa dhamana. Mfuko huu unatoa dhamana isiyozidi 75% kwa mikopo ambayo inalipika chini ya mwaka mmoja, yani miezi 12, na kwa yale mazao ya biashara ambayo mzunguko wake kuanzia uzalishaji mpaka mauzo inazidi miezi 12 lakini haipungui miezi 15, basi Benki Kuu kwa niaba ya serikali inatoa dhamana isiyozidi 75%. Kwa ile mikopo ambayo inazidi mwaka mmoja, Benki Kuu ya Tanzania inatoa dhamana isiyozidi 50% kwa mikopo ambayo inalipika muda mrefu. Pia kuna mfuko wa udhamini wa mikopo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na wakati. Mfuko huu una lengo la kudhamini mabenki na taasisi za fedha kuweza kukopesha wajasiriamali wadogo na wakati wenye miradi mizuri ya uzalishaji lakini wana upungufu wa dhamana. Mfuko huu una lengo la kuongeza ajira pamoja na kuchochea mapato kwa wajasiriamali wadogo na wakati, pamoja na kuchochea pato la taifa kwa ujumla.
Sasa kuna watu tayari wameshaanza kunufaika na mikopo hiyo?
Ndio, wanufaika wapo, ambapo mpaka sasa kuanzia ilivyoanzishwa mfuko huu umeweza kusupport mikopo yenye thamani ya trilioni 1.7 ambayo dhamana yake ni sawa na trilioni 1.3.
Na watu wanarudisha?
Ndio, urejeshaji ni mzuri mpaka sasa. Hakuna mikopo chechefu kati ya mikopo yote iliyodhaminiwa chini ya mifuko yetu ni haizidi 3%.
Hongereni sana kwa usimamizi mzuri.
Asante.
Lakini bila shaka usimamizi huo unaendana na utekelezaji, kwa sababu kama ukikopa ukienda kufanya biashara ama ukiwekeza faida yake basi unaweza kurudisha vizuri, na hii ni kutokana na elimu zinazotolewa na hiyo taasisi zinazokopesha. Sasa pengine unaweza ukajiuliza unaweza ukanufaika vipi na huduma hii? Tumalizie hapo.
Muombaji, okay, asante. Ili kusudi uweze kunufaika na dhamana zitolewazo na mfuko huu, muombaji anatakiwa kuomba mkopo kwa taasisi au benki iliyosajiliwa chini ya sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006, ambapo benki au taasisi husika itafanya tathmini ya mkopo huo na kama imejiridhisha kwamba mkopaji anakidhi vigezo na masharti yote ya kukopeshwa, basi benki husika ndiyo itakayoleta maombi Benki Kuu kwa ajili ya kupatiwa dhamana kama dhamana yake si toshelevu kupata mkopo husika.
Asante sana.
Asante.
Sawa sawa. Hao ni wachambuzi masuala ya fedha, lakini wapo vile vile maafisa wa benki ambao pengine jukumu lao ni kuwalinda watumiaji, si ndio?
Yes.
Hebu tuambie mnawalinda vipi hao?
Okay, asante. Naitwa Vivian Kezara. Tumeanzisha utaratibu kama Benki Kuu Kuhakikisha kwamba watumiaji wa huduma za kifedha wanalindwa na wanapata haki dhidi ya taasisi za fedha ambazo tunazisimamia au tumezisajili. Kimsingi ni kwamba katika kuwalinda watumiaji wa huduma za kifedha, kwanza kabisa tunaratibu katika utoaji wa elimu ya fedha. Tumeona tatizo kubwa ambalo tunalo au changamoto ambayo kubwa tunayo ni elimu ya fedha. Kwa hiyo katika kuratibu elimu ya fedha, kwanza kabisa mafanikio ambayo tumeshayafanya ni kuzindua mtaala wa wakufunzi wa elimu ya fedha ambao tuliuzindua mwaka jana, mwaka 2023, na kimsingi ni kwamba katika uratibu wa elimu ya fedha au katika utoaji wa elimu ya fedha tunashirikiana na wadau tofauti tofauti au wadau mbalimbali, na katika mtaala huu kutakuwa kuna watu ambao wamejifunza masuala ya fedha na tuliwatoa hivi juzi kati kwa kushirikiana na vyuo mbalimbali. Tuna chuo chetu cha Benki Kuu, tuna chuo cha FM na chuo cha Iringa, ambapo chuo cha Benki Kuu kilitoa wakufunzi 80 ambao tunategemea tutasaidiana katika kutoa elimu ya fedha.
Naam, wataalamu hao kutoka Kurugenzi ya Ustawi na Huduma Jumuishi za Fedha wanasema hiyo ili swala la elimu. Afisa benki hapa akikukumbusha wewe ambaye unatumia taasisi ya kifedha, pengine ni benki vile vile, hukupendezwa na huduma, labda ulisumbuliwa, ulikuwa na malalamiko, basi hatua ya kwanza upeleke malalamiko hayo kwenye taasisi husika, yani benki husika. Ndipo baadaye ukiona kama hujahudumiwa vizuri, uende kwenye baraza lao ambalo lipo pale BoT, wanatoa huduma hiyo. Lakini si vyema uende mahakamani ama sehemu nyingine. Sheria hizi unaweza kusema ni kama vile za mpira. Wote wanatoa suluhisho la changamoto yako hivyo. Lakini awali tuliweza kuifahamu taasisi hii ama kurugenzi hii kwa undani zaidi. Mimi ni Halid Gangara na hii ni Sabasaba 2024.